Hapo ndo kulikuwa kuna hoja kwamba unavyoingia kwenye mahusiano hautakiwi kufanya decision ya kwamba unaingia kwenye mahusiano. Kuna kitu kinaitwa environmental energy. Hii environmental energy ndio ina run kila kitu katika dunia, yaani mazingira pekee ndio yanaweza yakaselect wewe uingie na nani kwenye mahusiano na hata awe mke wako na sio wewe. Kwa hiyo wengi wanatumia akili zao kwamba yani yeye kama yeye anaamua kuplan kwamba ataishi na fulani, badala ya kuacha mazingira yaamue, ambao wengine wanasema sijui Mungu sijui nini, lakini hapo hapo kwamba mazingira yaamue yeye ataishi na nani.
Kwa hiyo unachokimaanisha watu wengi wanaoingia kwenye mahusiano wanaingia kwa mipango yao na sio kwa mipango ya mazingira.
Exactly. Yani ukiyaacha mazingira wewe utajikuta umeoa na hujui umeoaje na una watoto na hujui wamekujaje, lakini upo katika ndoa.
Sasa mazingira hayo unayozungumza,
Nimesema environmental energy, yani ni power iliyopo katika environment ambayo inaamua vitu.
Sasa hiyo environmental energy kwa upande wako, maana umeizungumza, lakini
Ni nguvu ya asili, kwa sababu hii ni nguvu ya asili ambayo kazi yake ni kulinda vitu vya asili.
Sasa labda niulize, ina mchango gani hasa kwenye swala zima la mahusiano?
Ndio inayoshikanisha, yani wale waliounganishwa na mazingira hawawezi kuachana, lakini walioungana kwa intention zao lazima wataachana, watauana, watakuwa na migogoro.